Iwe shangwe na iwe shangwe.
Iwe shangwe, iwe shangwe.
Iwe shangwe na iwe shangwe.
Iwe shangwe, iwe shangwe.
Iwe shangwe na iwe shangwe.
Iwe shangwe, iwe shangwe.
Iwe shangwe na iwe shangwe.
Iwe shangwe, iwe shangwe.
Iwe shangwe na iwe shangwe.
Iwe shangwe, iwe shangwe.
Iwe shangwe na iwe shangwe.
Iwe shangwe, iwe shangwe.
Iwe shangwe na iwe shangwe.
Iwe shangwe, iwe shangwe.
Iwe shangwe na
Iwe shangwe, iwe shangwe.
iwe shangwe na iwe shangwe.
Iwe shangwe, iwe shangwe.
Piga, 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 piga.
Makofi, makofi, makofi.
Shangwe na vigelegele.
Ai.
Iwe shangwe na iwe shangwe.
Iwe shangwe, iwe shangwe.
Iwe shangwe na iwe shangwe.
Iwe shangwe, iwe shangwe.
Iwe shangwe na iwe shangwe.
Iwe shangwe, iwe shangwe.
Iwe shangwe na iwe shangwe.
Iwe shangwe, iwe shangwe.
Inua, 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 inua.
Yes.
Piga shangwe na vigelegele. Piga shangwe na vigelegele. Inua, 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 inua.
Yes. Yes. Yes.
Uya Nyasaye,
Nyasaye, Uya Nyasaye,
Uya Nyasaye, Uya Nyasaye,
Uya Nyasaye,
Uya Nyasaye,
Uya Nyasaye,
Uya Nyasaye,
Uya Nyasaye,
Uya Nyasaye,
Uya Nyasaye, Uya Nyasaye,
Uya Nyasaye, Uya Nyasaye.
Uya Nyasaye.
Ero kamano,
Ero kamano,
ero kamano,
ero kamano,
ero kamano,
ero kamano,
ero kamano.
ero kamano.
Uya Nyasaye,
Uya Nyasaye,
ero kamano, ero kamano Nyasaye, ero kamano Nyasaye, ero kamano Nyasaye.
ero kamano, ero kamano, ero kamano, ero kamano.
Piga, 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 piga shangwe na vigelegele. Inua, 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 inua.
Yes, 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 yes.
Simba wa Yuda nani kama wewe?
Simba wa Yuda, nani kama wewe?
Simba wa Yuda nani kama wewe?
Simba wa Yuda, nani kama wewe?
Simba
Simba wa Yuda, nani kama wewe?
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 Inua, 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 inua.
Yes, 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 yes.
Piga shangwe na vigelegele. Piga, piga, piga shangwe na vigelegele.
Ay.
Nimepata
Nakuachia Ngai wakwa,
Nakuachia Ngai wakwa, nakuachia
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 nakuachia Ngai wakwa.
Ta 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 ta
Ta, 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 ta,
ta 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 ta
ta, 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 ta,
ta ta ta
ta, ta, ta,
ta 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 ta.
ta, ta, ta.
Nakuachia Ngai wakwa, nakuachia ta.
Ninakuachia Ngai wakwa,
Nakuachia ta.
ninakuachia Ngai wakwa,
Nakuachia Ngai wakwa, nakuachia ta.
ninakuachia Ngai wakwa,
Nakuachia Ngai wakwa, nakuachia ta.
nakuachia Ngai wakwa,
Nakuachia Ngai wakwa, nakuachia ta.
ninakuachia Ngai wakwa,
Nakuachia Ngai wakwa, nakuachia ta.
nakuachia Ngai wakwa,
Nakuachia Ngai wakwa, nakuachia ta.
ninakuachia Ngai wakwa,
Nisongane ongea, nakuachia ta.
ninakuachia Ngai wakwa,
Nisongane ongea, nakuachia ta.
ninakuachia Ngai wakwa.
Nimepata baba yangu, nimepata baba.
Nimepata Mungu wangu,
Nimepata baba yangu, nimepata baba.
nimepata Mungu wangu,
Nimepata baba yangu, nimepata baba.
nimepata Mungu wangu,
Nimepata mama yangu, nimepata baba.
nimepata Mungu wangu,
Nimepata baba yangu, nimepata baba.
nimepata Mungu wangu,
Inua, inua,
Usiogope maishani mwako, amini Bwana atatenda mema.
Usiogope maishani mwako, amini Bwana atatenda mema.
Usiogope maishani mwako, amini Bwana atatenda mema.
Usiogope maishani mwako, Bwana atatenda mema.
Usiogope maishani mwako, amini Bwana atatenda mema.
Usiogope ukikosa kazi, amini Bwana atatenda mema.
Usiogope maishani mwako, amini Bwana atatenda mema.
Usiogope ukikosa kazi, amini Bwana atatenda mema.
Usiogope maishani mwako, amini Bwana atatenda mema.
Usiogope ukikosa mtoto, amini Bwana atatenda mema.
Usiogope maishani mwako, amini Bwana atatenda mema.
Atatenda mema, atatenda mema,
Atatenda mema. Atatenda mema.
atatenda mema,
Atatenda mema.
atatenda mema,
Atatenda mema.
atatenda mema,
Atatenda mema.
atakubariki,
Atatenda mema.
atakuinua,
Atakuinua.
atakubariki.
Atakubariki.
Inua, inua, bariki, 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 bariki Yesu, bariki, bariki, bariki.
Bariki.
Inua, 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 inua.
Yes. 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 Yes.
Piga shangwe na vigelegele. Inua, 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 inua.
Yes. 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 Yes.
Piga shangwe na vigelegele. Malaika imani yote imekwisha.
Pale imani yote yamekwisha.
Malaika imani yote yamekwisha.
Pale kwa imani yote yamekwisha.
Malaika imani yote yamekwisha.
Pale kwa imani yote yamekwisha.
Malaika imani damu ilimwagika.
Pale kwa imani yote yamekwisha.
Malaika imani yote imekwisha.
Pale kwa imani yote yamekwisha.
Pale msalabani damu ilimwagika.
Pale kwa imani yote yamekwisha.
Pale msalabani damu ilimwagika.
Pale kwa imani yote yamekwisha.
Malaika imani yote imekwisha.
Pale kwa imani yote yamekwisha.
Malaika imani yote imekwisha.
Pale kwa imani yote yamekwisha.
Malaika imani yote yamekwisha.
Pale kwa imani yote yamekwisha.
Malaika imani yote yamekwisha.
Pale kwa imani yote yamekwisha.
Malaika imani yote yamekwisha.
Pale kwa imani yote yamekwisha.
Inua, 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 inua. Piga shangwe na vigelegele.
Inua, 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 piga, piga shangwe na vigelegele.
Yes. Yes. Yes.
Inua, piga, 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 shangwe na vigelegele.
Weka imani yote yamekwisha.
Imani yote yamekwisha.
Weka imani yote yamekwisha.
Imani yote yamekwisha.
Yesu alisema yote yamekwisha.
Yote yamekwisha.
Yesu alisema yote yamekwisha.
Imani yote yamekwisha.
Weka imani yote yamekwisha.
Imani yote yamekwisha.
Weka imani yote yamekwisha.
Imani yote yamekwisha.
Damu ilimwagika yote yakakwisha.
Imani yote yamekwisha.
Damu ilimwagika yote yakakwisha.
Imani yote yamekwisha.
Weka imani yote yamekwisha.
Imani yote yamekwisha.
Weka imani yote yamekwisha.
Imani yote yamekwisha.
Yesu alikufa yote yakakwisha.
Imani yote yamekwisha.
Tulikombolewa yote yakakwisha.
Imani yote yamekwisha.
Tuliwekwa huru yote yakakwisha.
Imani yote yamekwisha.
Yote tulipona yote yakakwisha.
Imani yote yamekwisha.
Yote tumepona yote yakakwisha.
Imani yote yamekwisha.
Damu ilimwagika yote yakakwisha.
Imani yote yamekwisha.
Damu ilimwagika yote yakakwisha.
Imani yote yamekwisha.
Weka imani yote yakakwisha.
Imani yote yamekwisha.
Makofi, makofi kwa Yesu. Mbinguni tumealikwa na Baba, tumealikwa.
Tumealikwa na Baba, tumealikwa.
Mbinguni tumealikwa na Yesu, tumealikwa.
Tumealikwa na Baba, tumealikwa.
Mbinguni tumealikwa na Yesu, tumealikwa.
Tumealikwa na Baba, tumealikwa.
Tusichoke, tumealikwa na Yesu, tumealikwa.
Tumealikwa na Baba, tumealikwa.
Tusichoke, tumealikwa na Yesu, tumealikwa.
Tumealikwa na Baba, tumealikwa.
Tusichoke, tumealikwa na Baba, tumealikwa.
Baba, tumealikwa.
Mama, tumealikwa na Yesu, tumealikwa.
Tumealikwa na Baba, tumealikwa.
Vijana, mumealikwa na Yesu, mumealikwa.
Tumealikwa na Baba, tumealikwa.
Wazee, mumealikwa na Yesu, mumealikwa.
Tumealikwa na Baba, tumealikwa.
Mbinguni tumealikwa na Yesu, tumealikwa.
Tumealikwa na Baba, tumealikwa.
Mbinguni tumealikwa na Baba, tumealikwa.
Tumealikwa na Baba, tumealikwa.
Wachungaji, mumealikwa na Yesu, mumealikwa.
Tumealikwa na Baba, tumealikwa.
Manabii, mumealikwa na Yesu, mumealikwa.
Tumealikwa na Baba, tumealikwa.
Wanamitume, mumealikwa na Yesu, mumealikwa.
Tumealikwa na Baba, tumealikwa.
Walimu, mumealikwa na Yesu, mumealikwa.
Tumealikwa na Baba, tumealikwa.
Waimbaji, mumealikwa na Yesu, mumealikwa.
Tumealikwa na Baba, tumealikwa.
Waimbaji, tumealikwa na Yesu, tumealikwa.
Tumealikwa na Yesu, tumealikwa. Tumealikwa na Yesu, tumealikwa. Tumealikwa na Yesu, tumealikwa. Kanisa, tumealikwa na Yesu, tumealikwa. Mbinguni, tumealikwa na Yesu, tumealikwa. Mbinguni, tumealikwa na Yesu, tumealikwa. Makofi, makofi, makofi kwa Yesu. Pigia Yesu makofi. Ametupa neema na ametupa uhai. Ndio maana tuko mahali hapa tunamsifu. Bila na uje ni msifu. Tunamuinua Yesu, tunamuinua sana. Tunamuinua Yesu, tunamuinua sana. Tunamuinua Yesu, tunamuinua sana. Tunamuinua Baba yetu, tunamuinua sana. Tunamuinua huyu Yesu, tunamuinua sana. Tunamuinua Yesu wetu, tunamuinua sana. Tunamuinua Mungu wetu, tunamuinua sana. Tunamuinua huyu Yesu, tunamuinua sana. Tunamuinua Yesu, tunamuinua sana. Yesu, Yesu, Yesu,
Inua, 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 piga, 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 piga shangwe na vigelegele. Ruka, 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 piga, piga, piga shangwe na vigelegele. 1, 2, 3, 4. Sema nami kama mtoto. Sema nami kama mtoto. Sema nami kama mtoto. Sema nami kama mtoto.
Uponyaji,
Anaweza
Baba kuinuliwa, anaweza kuinuliwa, anaweza kuinuliwa. Baba anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza, Yesu anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana. Kwa upendo Bwana, kwa upendo Bwana, Yesu anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, kwa upendo Bwana, anaweza, kwa upendo Bwana, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana. Baba, waweza Bwana, waweza, waweza. Sifa zote mpe Bwana, moyo wangu, moyo wangu, sifa zote mpe Bwana. Sifa zote mpe Bwana, moyo wangu, moyo wangu, sifa zote mpe Bwana. Sifa zote mpe Bwana, moyo wangu, moyo wangu, sifa zote mpe Bwana. Sifa zote mpe Bwana, moyo wangu, moyo wangu, sifa zote mpe Bwana. Sifa zote
Kama wewe.
Unastahili kuabudiwa.
Unastahili wewe Yesu.
Mahali tumetoka, kuabudiwa.
Unastahili
Tumesaidia.
Unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa. Unastahili, unastahili, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa. Unastahili, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa. Unastahili, Yesu, unastahili kuabudiwa. Unastahili, unastahili kuabudiwa. Unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa. Unastahili.
Kila mtu ainue mikono yake, unaweza kumwabudu.
Mmoja alikuwa anaitwa Bartimayo. Bwana Yesu asifiwe. Bartimayo alikuwa anakaa kando ya barabara akiomba. Bwana Yesu asifiwe. Maana hakuwa na uwezo wa kuona. Praise the name of the living God. Akiwa mara pale, mstari wa 47 unasema kana kwamba naye aliposikia ya kwamba Yesu Mnazareti, alianza kupasa sauti yake na kusema, Bwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kipofu Bartimayo alipokuwa akikaa mara pale, maana alikuwa akikaa pale akiombaomba, hakuwa na uwezo wa kuona. Ni watu wengi siku ya leo tuko vipofu. Bwana asifiwe. Kwa maisha ambayo tunakaa maisha ya upofu. Lakini Bartimayo alipokuwa mara pale akasikia sauti, akasikia kelele makutano akipita, akauliza kuna nini? Bwana Yesu asifiwe. Watu wakamwambia kana kwamba ni Yesu Mnazareti anapita. Kipofu akapasa sauti yake. Kipofu akapasa sauti yake akamlilia Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akasema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupasa sauti. Wengi ambao walikuwa wanatembea na Yesu, maana Yesu alikuwa kwa mkutano mkubwa, angeweza kumuona, lakini alikuwa anajua kuna kipofu mahali, kuna mtu mahali ananiita. Bwana Yesu asifiwe. Akasikia sauti akimuita Yesu mwana wa Mungu ni rehemu. Bwana asifiwe. Leo ni siku yako, pase sauti yako bila kuogopa. Wengi tunazimia kwa sababu hatupasi sauti zetu. Tunaogopa majirani zetu, tunaogopa ndugu zetu, tunaogopa wale ambao hata tumezaliwa na wao. Bwana Yesu asifiwe. Unasema kana kwamba nikiomba kwa sauti jirani atanisikia. Bwana asifiwe. Kipofu hakuogopa. Wale walikuwa karibu na yeye wakamnyamazisha, wakaanza kumkemea wakimwambia nyamaza. Bwana asifiwe. Wewe ndio unajua shida zako. Mtu asikunyamazishe siku ya leo. Ni wewe pase sauti yako, mwambie Mungu, Baba, niko mahali hapa siku ya leo, naomba unineemeshe Baba, naomba unirehemu Jehova, naomba kuona Yesu mwana wa Mungu, naomba kupata kazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wale walikuwa karibu wakaanza kumkemea, wakaanza kumnyamazisha. Majirani wako wanaweza wakakunyamazisha, mama yako anaweza akakunyamazisha, wazazi wako wanaweza wakakukemea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Bartimayo hakutingizika, Bartimayo hakutia hofu, alipasa sauti yake, alimlilia Bwana Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Wale walikuwa wanamnyamazisha, Yesu akasema nini? Mstari wa 49, Yesu akasimama na akasema, mwiteni. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa wale walikuwa wanamnyamazisha wakimkemea. Yesu aliposikia sauti yake, Yesu aliposikia sauti ya Bartimayo, Yesu akasema kana kwamba, kwanza Yesu alisimama. Bwana Yesu asifiwe. Alisimama akasema mwiteni. Siku ya leo tunahitaji Mungu akaweze kusimama katika maisha yetu. Tunahitaji Yesu akaweze kusimama katika nyumba zetu. Tunahitaji Yesu akasimame katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi unapitia yapi, haijalishi unafinyiliwa kwa kazi, haijalishi unapitia vita kwa kazi, ambia Mungu asimame. Yesu akasimama akasema kana kwamba mwiteni huyo. Bwana Yesu apewe sifa. Akasema mwiteni. Wakamwita yule kipofu wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, nenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Bartimayo akapata kuona. Bwana Yesu asifiwe. Bartimayo akapata kuona. Yesu akamuuliza, unataka nikutendee nini? Akamwambia, nataka kuona. Akamwambia, imani yako imekuponya. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka mara pale kipofu Bartimayo akaanza kuona, akamfuata katika njia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Ni wengi tunaenda kuponywa siku ya leo. Yesu anasema kana kwamba mwiteni huyo mtu, naye akaitwa, naye akaondolewa mizigo. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo mizigo ya kutoona, umekaa maisha ya kuhangaika, umekaa maisha ya kudharauliwa, umekaa maisha ya kufinyiliwa. Yesu anakuita siku ya leo. Yesu anasimama katika maisha yako. Yesu anakuita siku ya leo ukaweze kupasa sauti yako, maana anakusikiliza siku ya leo. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kipofu angeona haya, angekuwa bado na upofu. Bwana asifiwe. Kuna maisha unakaa, unahitaji Mungu aingilie katikati. Unahitaji kupasa sauti yako. Bwana asifiwe. Usiangalie ni nani yako kando yako, usiangalie ni nani anakuangalia, usiangalie ni mama yako, usiangalie ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Maana Yesu alikuwa anatembea na umati kama vile Ruto anatembea. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anaambatana na watu wengi. Yesu akasikia sauti, sauti ikimuita. Bartimayo akaona hii shida, hii shida sitaweza kukaa nayo. Ninahitaji kumlilia Mungu, ninahitaji kupasa sauti, ninahitaji kumgeukia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Akapasa sauti yake, akamlilia Mungu, naye Mungu akamwambia, imani yako imekuponya. Leo imani yako ikuponye, leo imani yako ikuinue, leo imani yako ikusongeshe, leo imani yako ikusongeshe. Mahali ulikuwa unataka kupita, Yesu akusongeshe siku ya leo. Yesu apanue njia zako, Yesu apanue mifuko zako. Haijalishi unalilia nani, haijalishi ni nini unalilia, haijalishi ni nini unahitaji. Ambia Mungu unanisikia. Baba, napaza sauti, paza sauti yako. Mungu si kiziwi, anakusikia, anatuambia kana kwamba kabla hatujaomba anajua hitaji yetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Anahitaji tu upase sauti yako. Ukipasa sauti yako naye atasimama. Bwana asifiwe.
Amen.
Hatasimama kabla kama haujapasa sauti yako. Unapiga magoti unamwambia Yesu, niko kwa hii madhabahu, nionekanie na nini? Bwana asifiwe.
Amen.
Sina kazi, nahitaji kazi. Sina ndoa, nahitaji ndoa. Bwana asifiwe. Na yeye anafika kufungua milango za mahitaji yako. Anafika mahali anaona huyu ni mtoto wangu, wacha nimuondolee jaribu, wacha nimuondolee hii mazito. Bwana Yesu asifiwe. Maana umepiga magoti, maana umemlilia Yesu, maana umenyenyekea. Bwana Yesu asifiwe. Bartimayo akaponywa kupitia kwa imani yake. Bwana Yesu asifiwe.
Petero. Yesu alipokuwa katika chombo akienda ng'ambo ile, aliambia wanafunzi wake watangulie. Walipokuwa njiani katikati ya bahari, ile bahari ikaanza kuyumbayumba. Petero akarusha macho akaona Yesu juu ya maji. Alipokuwa mahala pale, wakaingiwa na hofu. Naye Yesu, Petero akamuuliza, wewe ni nani? Akamwambia, mimi ni Yesu. Bwana asifiwe. Akamwambia, kama ni wewe ni
Kuanzia mstari wa kwanza. Ushatalabababu imama shatalabarubu zeketele mama zaya lepa. Naishi nguvu za Bwana. Kuna roho ilikuwa imeinuliwa kutupinga, lakini Bwana ameshuka leo, anasema tumepata ushindi katika jina la Yesu.
Amen.
Tusomee
Zakaria 1.
kifungu cha 3 mstari wa kwanza
Zakaria 3 mstari wa kwanza.
inasema nini?
Kisha akanionyesha Yoshua
Akanionyesha Joshua kuhani mkuu
kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana,
amesimama mbele ya malaika wa Bwana,
na shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye.
na shetani amesimama mkono wa kuume ili kushindana naye.
Bwana akamwambia shetani, Bwana na akukemee ewe shetani.
Akamwambia nini? Bwana na akukemee ewe shetani.
Naam, Bwana aliyekuchagua Yerusalemu
Naam, Bwana aliyekuchagua ewe Yerusalemu na akukemee.
na akukemee. Je, hiki si kinga kilichotolewa motoni?
Je, hiki si kinga kilichotolewa motoni?
Basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana,
Basi Joshua alikuwa amevaa nguo chafu sana,
naye alikuwa akisimama mbele ya malaika.
naye alikuwa akisimama mbele ya malaika.
Naye huyo akajibu akawaambia wale waliosimama mbele yake
Naye huyo akajibu akawaambia wale waliosimama mbele yake akisema nini?
akisema, mvueni nguo hizi zenye uchafu.
Vueni nguo hizo zenye uchafu.
Kisha akamwambia yeye, tazama, nimekuondolea uovu wako, nami nitakuvika mavazi ya thamani nyingi.
Akamwambia nini? Tazama, nimekuondolea uovu wako, nami nitakuvika mavazi ya thamani nyingi.
Nikasema, na wampige kilemba kizuri kichwani pake.
Nikasema nini? Na wampiga kilemba kizuri kichwani pake.
Basi wakampiga kilemba vizuri kichwani pake,
Wakampiga kilemba kichwani pake, wakamvika mavazi.
wakamvika mavazi. Naye malaika wa Bwana akasimama karibu.
Naye malaika wa Bwana akasimama karibu.
Kisha malaika wa Bwana akamshuhudia Yoshua
Kisha malaika wa Bwana akamshuhudia Joshua akisema nini?
akisema, Bwana wa majeshi asema hivi,
Bwana wa majeshi asema hivi, kama ukienda katika njia zangu
kama ukienda katika njia zangu na kama ukishika maagizo yangu,
na kama ukishika maagizo yangu,
ndipo nitakaihukumu nyumba yangu, nawe utazilinda nyua zangu,
ndivyo nitakapohukumu nyumba yangu, nawe utazilinda nyua zangu.
nami nitakupa nafasi ya kuzikaribia kati ya wasimamao karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise be to God.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba Bwana akanionyesha Joshua akiwa kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana, na shetani amesimama mkono wake wa kulia ili kushindana naye. Rudia hiyo mstari wa kwanza.
Kisha akanionyesha Yoshua
Akanionyesha Joshua kuhani mkuu
kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana,
amesimama mbele ya malaika wa Bwana,
na shetani amesimama mkono wa kuume
na shetani amesimama mkono wa kuume ili kushindana naye.
ili kushindana naye.
Praise be to God.
Amen.
Akanionyesha Joshua ambao ni kuhani, ambao ni mtumishi, ambao ni pasta, ambao ni kuhani wa Mungu akiwa amesimama, naye shetani amesimama mkono wa kulia kumpinga.
Yes.
Maandiko inasema shetani alikuwa amesimama. Wakati utaona ukiwa unang'ang'ana, wakati utaona ukiwa unapitia aibu zingine, uelewe ya kwamba kuna roho imesababisha. Shetani ndio alisababisha Joshua avae mavazi machafu, kwa maana Shetani alikuwa anapinga mtumishi wa Bwana. Ninaongea wakati tunapingwa, ninaongea wakati hata kanisa huwa linapingwa, lakini nataka nikuambia kwamba siku ya leo kuna kitu Mungu anaenda kutenda. Maandiko inasema akanionyesha Joshua mtumishi wa Bwana akiwa amesimama na amevaa mavazi machafu, naye shetani amesimama mkono wa kulia ili kumupinga. Shetani alikuwa anapinga. Nataka nikuambie, kuna wakati shetani alinipinga, nikawa siwezi kununua nguo, nikawa siwezi kununua kiatu, na wale walikuwa karibu na mimi hawakuweza kunisaidia. Ni kwa maana shetani alikuwa amewatuma. Sijui kama kuna shetani ametumwa katika maisha yako ili kusimama kukupinga na kukuzuia. Nataka nikuambia kwamba hata kama walisimama wakati wa Joshua hawakuweza kumzuia.
Yes.
Nataka nikuambie leo hii Mungu anaenda kushindania kanisa. Leo hii Mungu anaenda kutetea watumishi wake.
Amen.
Wakati nimeingia kwa kanisa leo, nimesikia katika ulimwengu wa kiroho kuna roho imeinuka kutupinga, kuna wachawi wameinuka kutupinga.
Yes.
Kwa yale mambo unapitia ni kwa mama, kuna waganga, kuna watu wameapa hautaendelea, na ndani yao shetani amewaingia. Lakini nataka nikuambie, Mungu akaambia shetani, ewe shetani, Mungu akusamee.
Yes.
Malaika wa Mungu anaitwa Michael, he was there. Alikuwa pale malaika wa Mungu to rebuke the devil. Malaika akamwambia, hey, Satan, may the Lord who chooses Jerusalem rebuke thee. Akukemee, kwa maana hiki ni kina kimetolewa kwa moto. Mimi natangaza niseme, Mutiso ni kina kimetolewa kwa moto.
Yes.
Natangaza niseme, Apostle Walter ni kina imetolewa kwa moto.
Yes.
Reverend Joseph ni kina imetolewa kwa moto.
Yeah.
Pastor Christine ni kina kiliyotolewa kwa moto. Wewe shetani unaosimama kutupinga lazima uondoke.
Yes. Yes.
Wewe shetani unapinga wa vijana lazima uondoke.
Yes. Yeah. Jina la Yesu.
May the Lord rebuke you.
Jesus.
Maandiko inasema wakati Musa alikufa, shetani alienda kuchukua mwili wa Musa. Katika kitabu cha Yuda akaenda kuchukua mwili wa Musa. Shetani huwa hataki watumishi wa Bwana wakiendelea.
Yes.
Shetani alipinga Musa hata wakati Musa amekufa, shetani anaenda kuchukua mwili wa Musa ili akaweze kumshika, kumweka, kufanya mazishi. Lakini maandiko inasema malaika Michael akatokea akamwambia Mungu na akukemee. Ninataka nitangaze leo, Bwana anaenda kukemea shetani, Bwana anaenda kukemea wachawi, Bwana anaenda kukemea wahubiri.
Amen. Amen.
Wanaweza kuwa walinena maneno, wanaweza kuwa walisimama wakasema hatutafaulu.
Yes. Yeah. Yes.
Bwana anaenda kuwakemea, Bwana anaenda kuwakemea, Bwana anaenda kukemea wachawi na waganga waliosema Nairobi utakuwa na nyumba, waliosema Nairobi utakuwa na shamba.
Yes. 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 Yeah. Yes.
God will rebuke them.
Amen.
Bwana atawaaibisha, kwa maana your life must change.
Amen.
Hebu tuende Yuda kifungu cha kwanza, tunarudi hapa. Zakaria, usikie huyu shetani anasimama katika kitabu cha Yuda, iko karibu na Ufunuo wa Yohana. Kitabu cha Yuda, oh, Ramasheketelebazai. Kitabu cha Yuda kina kifungu kimoja. Oh my God, oh my Father, oh my God. Yes, umefika hapo Kristo. Oh my Father, shikatalabusaya katilimazaya.
Yes. Yuda
Yuda,
kifungu cha kwanza.
nataka ni kifungu kimoja tu, ni mahali wanapambania mwili wa Musa. Yes, msali, hebu soma kuanzia Kuanzia mstari wa 6. Hebu soma mstari wa 6.
Na malaika wasioilinda enzi yao wenyewe, lakini wakayaacha makao yao
Wakayaacha makao yao yaliyowahusu,
yaliyowahusu, amewaweka katika vifungo vya milele
amewaweka katika vifungo vya milele.
chini ya giza kwa hukumu ya siku ile kuu.
Haya, nataka uvuke sasa, tuende mstari wa 9.
Lakini Mikaeli malaika mkuu aliposhindana na Ibilisi
Lakini Mikaeli malaika mkuu aliposhindana na Ibilisi
na kuhojiana naye kwa ajili ya mwili wa Musa,
na kuhojiana naye kwa ajili ya mwili wa Musa,
hakuthubutu kumshtaki kwa kumlaumu, bali alisema, Bwana na akukemee.
hakuthubutu kumshtaki kwa kumlaumu. Alisema nini? Bwana na akukemee. Praise be to God.
Amen.
Walikuwa wanahojiana kuhusu kifo cha Musa. Walikuwa shetani anataka kwenda kushikilia mazishi ya Musa. Ndio maandiko inasema katika kitabu cha Deuteronomy 33 hapo chini, na Mungu mwenyewe akamshika Musa. Hayo mazishi haikuhudhuria mtu, hata shetani hakuhudhuria. Alipigwa akaondolewa. Ninaongea wakati shetani anasimama. Naongea wakati shetani, hebu tuone hiyo Deuteronomy 33 hapa, Kumbukumbu la Torati, tuone ni nini na najaribu kusema.
Kumbukumbu la Torati 33
Nataka tusome. Hebu soma mstari wa 5 na wa 6. 34, Deuteronomy 34.
34 kuanzia mstari wa 5. Basi Musa mtumishi wa Bwana akafa
Basi Musa mtumishi wa Bwana akafa
katika nchi ya Moabu kwa neno la Bwana, akamzika bondeni katika nchi ya Moabu kukabili Beth-peori, lakini hapana mtu ajuaye kaburi lake hata leo.
katika nchi ya Moabu kwa neno la Bwana, akamzika bondeni katika nchi ya Moabu. Hata shetani hakujua. Musa akaenda akashikwa na Mungu. Shetani alikuwa anataka, shetani anaweza kukutesa kwa dunia, na ukikufa pia akutese akupeleke Lang'ata. Sema nimekataa.
Nimekataa,
Sema nimekataa.
nimekataa.
Shetani anaweza kukutesa kile unakula. Anatesa Joshua na nguo, anamwambia Joshua, vaa matambara. Kuhani mkuu ambaye anatolea watu ibada akanyimwa manguo. Leo hii natangaza anga ya manguo inaachiliwa, anga ya baraka inaachiliwa, anga ya kibali inaachiliwa.
Amen. Amen. Amen.
Yaani shetani ni muongo, anavalisha Joshua mavazi machafu, mavazi imeraruka, na akasimama pale anasema, ingawa wewe ni kuhani hutapenda. Ninajua hata shetani anasaidiana na wengine, kuna wahubiri wanalaani wengine. Natangaza kama kuna mtu alikulaani, anaenda kufa yeye katika jina la Yesu.
Amen.
Kama kuna mtu amekulaani, tunavaa kiatu cha Yesu na kutangaza vile shetani alifanyiwa.
Yes. Ndio.
Vile shetani walisema utakaa kwako. Ninaongea ni wakati unaenda kukaa kwako.
Amen.
Ninaongea ni wakati unaenda kununua nyumba yako.
Amen.
Ninaongea ni wakati ministry yako itang'aa.
Amen.
Ninaongea ni wakati ministry yako itapenya.
Yes.
Ninaongea ni wakati milango ya pesa itafunguka.
Amen.
Waliungana wakasema watoto wangu hawatasoma.
Yes.
Ninajua hata wewe watoto wako hawasomi.
Yes.
Hapa unang'ang'ana kulipa school fees because there is a spoken word in the spiritual, in the realm, katika ulimwengu wa kiroho.
Ndio. Yes.
Bariki, ninatangaza hiyo neno inakupa nguvu.
Kwa jina la Yesu.
Wakamwita Joshua akamwambia, malaika wa Bwana akamwambia, may the Lord rebuke you after the Lord rebuke Satan. After the Lord rebuked Satan, malaika wa Bwana akamwambia, soti huyo jamaa, mpeleke supermarket, avalishwe nguo, avalishwe kilemba, haondolewe dhambi. Maandiko inasema ya kwamba na Mungu akamwambia, kama utatii sheria zangu nitasimama na wewe.
Mimi nataka nikuambie hivi, mbingu iko pamoja nasi.
Amen.
Heaven is backing us. Hakuna kitu kizuri kama mbingu kukushika mkono. Heaven is backing us.
Amen.
Wakati Musa alikuwa ako backed by heaven, shetani akaenda mochari. Wakati watu wanaendelea na watu mochari, shetani akapita hapo na malaika zake wale umesikia walifungiwa. Wakasema tunataka mwili wa Musa. Naye Mikaeli malaika mkuu na wale malaika watakatifu pamoja na Gabrieli na maserafi na makerubi wakakuja na sanduku wakiwa wanakujia mwili wa Musa katika mochari. Sasa wakapata shetani naye ati anaenda kuviu mwili wa Musa ili amubebe. Unajua hiyo katika ulimwengu wa kiroho Juda ndio aliona. Juda ni mwanafunzi wa Yesu Kristo, lakini akaomba, akaingia kwa anga, akakuta kumbe walibishana. Shetani alitaka kushika mwili wa Musa. Mimi shetani hatanishika, shetani hataniua, shetani hataniweza, shetani hatakuweza, shetani hatakuweza, shetani hatakamata anga yako.
Amen. Yes. Amen. Amen. Yes.
Waganga wa kwenu hawatakuweza.
Yeah.
Unajua waganga ni watumishi wa shetani.
Yes.
Waganga na wavuka majini ni maajenti wa shetani, wanatumwa ili wahakikishe hautaweza kufaulu.
Yes. Yeah. Yes.
Lakini nataka nikwambie tuko na malaika Michael ametumwa kwa hii nyumba ili atushike mkono, ili tutolewe hiyo mavazi mabaya, ili tutolewe hiyo uchokora, ili tutolewe kung'ang'ana.
Yes. Yeah. Amen. Yes. Amen.
Naongea wakati huu, 21 days your life will change.
Yes. Amen.
From today is the June 1st up to 21, up to 21st of this month of June, your life will change.
Yes. Amen.
Praise be to God.
Amen.
Your life will do what?
Will change.
Your life will change. Praise be to God.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Maisha yako itabadilika.
Amen.
Maisha yako itabadilika.
Amen.
Maisha yako itabadilika.
Amen.
Nataka nikuambie, wakatafuta mwili wa Musa wamzike, lakini Biblia inasema na Mungu akamzika, hakuna mtu alijua mahali alizikwa. Hiyo siku ya mazishi ya Musa kulikuwa kisirani mingi. Unajua wakati Yesu Kristo alizaliwa kulikuwa kisirani. Herode na mapepo zake walipoambiwa na wale wise men, tumeona nyota ya mtoto. He started looking for the child to kill the child. But baba yake akaambiwa mpeleke mtoto nje ya Egypt ambao ni Afrika, ukamfiche kule, ukamfiche kule, ukamfiche kule. Yesu alifika Afrika wakati huo Egypt na Kenya na Ethiopia zilishikana. Alifika Afrika kutuhubiria Injili. Niliona mtu mwingine TikTok anasema ati wazungu ndio walileta neno. Si wazungu walileta neno Afrika, ni Yesu alileta gospel. Wazungu walileta udeni, wazungu walileta udeni, wazungu walileta kufunga watu, wazungu waliletea watu gate of life, waliwaletea deni.
Yes. Yeah.
Roho ya deni ni roho ya kukupimia. Kuna mambo Mungu hawezi kutenda, na kuna yale mambo wazungu walileta kusomea Bible school, lakini Yesu Kristo alileta ufunuo. Hii ufunuo ilikuwa na Yuda, akajua kwamba siku ya mazishi ya Musa kulikuwa na kisirani.
Yes.
Hebu soma pale tulikuwa Joshua, kuteremka chini usikie. Mstari wa pili. Bwana akamwambia Shetani, Bwana na akukemee. Hiki si kinga kiliyotolewa na kwa moto. Soma sasa.
Zakaria.
Hebu soma mstari wa 3. Zakaria 3 mstari wa 3.
Basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana.
Joshua alikuwa amevaa mitumba,
Naye alikuwa akisimama mbele ya malaika.
naye alikuwa akisimama mbele ya malaika.
Na huyo akajibu akawaambia wale waliosimama mbele yake akisema, mfueni nguo hizi zenye uchafu.
Mfueni,
Kisha akamwambia, tazama, nimekuondolea uovu wako.
nimekuondolea uovu wako. Ngoja hapo. Kuna nguo unavuliwa, kuna roho unavuliwa, kuna aibu inaondolewa katika maisha yako.
Amen. Amen. Amen.
Wale walienda wakafunga. Unajua kuna wahubiri wa jeuri. Nimeenda siku moja kutana na mhubiri mwingine aliyebia fulani hawezi kanisa, hawezi simamisha. Sometimes unaona Apostle Walter, hali tunapitia, kuna watu walikaa kikao wametiwa mafuta, sijui ni Mungu ama ni shetani, wakasema Walter hawezi mambo ya kanisa, fulani hawezi. Ndio maana hata mtu aamuke, unajitahidi, unafunga hata time, kuna maneno iko kwa anga. Lakini Bwana ameniambia leo nitaondoa hiyo maneno katika anga zenu.
Amen.
Vile nilivua Joshua maguo machafu, ninakuvua hiyo aibu.
Amen.
Waliotaka watoto wako wasisome, wao ndio hawatasoma.
Yes. Amen.
Bwana anakuvua hiyo aibu.
Amen.
Walinizuia nisipate pesa ya kununua plot. Bwana amenivua hiyo aibu, nimepata nyumba kubwa sana.
Amen.
Bwana amenivua hiyo aibu. Nahamia kwangu, nahamia kwangu.
Amen. Amen.
Bwana amenituma, Mungu amenituma akaniambia, vile amenivua hiyo aibu, kuna watu wanavuliwa aibu katika hii anga, kuna watu wanavuliwa aibu katika hii anga, kuna watu wanavuliwa aibu.
Yes. Ndio. Amen. Yes. Amen. Yes. Amen.
Ole wao walionena kwamba tutakuwa na aibu, ni kwa maana kutoka leo aibu inaondolewa.
Amen.
Wachawi walikuwa pale. Wakati unasikia shetani akitajwa, jua shetani ako na jeshi lake. Unajua shetani, devil, he cannot come for himself. He anoints some people and he put his spirit to those people to oppose you. Ndio maana mtu, hey, umepata nyumba uongo. Ruto ni muongo sana. Sasa huyo ndio shetani. Usitafute shetani mwingine. Shetani yule anamwambia naanza kabiashara, mimi uchumi umeharibika. Hapo kabiashara akaza, huyo ndio shetani. Sasa wewe unatafutanga shetani mwenye pembe, ni huyo mtu. Lakini alikuwa amesimama pale. Attendants wakatumwa, watumishi ambao ni malaika. Leo hii attendants wa mbinguni wanakuattend.
Amen.
They will attend you.
Amen.
Mahali walikuacha, waliacha Joshua amevaa mavazi machafu, wakirudi jioni wanakutana naye amevaa manguo ya utumishi, amepambwa kiremba, amefungwa kiremba.
Yes. Ndio.
Sijui Joshua alikuwa mkulima, lakini akawa amefungwa kiremba. Wewe utafungwa kiremba. Naona wakulima walisoma hapo ndio wakasema kumbe kuna kiremba, wakafungwa. Kofia ya utukufu wa Mungu. Favor. May you get favor before the eyes of God.
Amen. Amen.
Nimeenda huko kuna hizo nyumba nikakuta kumbe ni mahali kuzuri. Kumbe mahali ni kuzuri, lakini watu wale unaona mtu ako kwa TikTok. Nasema Ruto ni muongo, tuliwekwa huko tukafukuzwa, ni uongo. Huyo hapo amepewa nyumba, alienda kutaka kuchukua cha lazima. Na unajua huwezi chukua kitu kama Mungu hajakupea. Naomba mpewe baraka zenu.
Amen.
Leo hii naongea mpewe baraka zenu.
Amen.
Kuna watu wamekubalisha uchafu, wamekunenea maneno na hujatenda hata moja. Wanakufuata, wanakuwekea maneno, wanakuaccuse. Mstari wa pili. Devil, hebu soma mstari wa pili.
Bwana akamwambia Shetani, Bwana na akukemee ewe Shetani.
Akamwambia nini? Bwana akukemee ewe shetani.
Naam, Bwana aliyekuchagua Yerusalemu na akukemee.
Na akukemee. Praise be to God.
Amen.
Bwana akaambia shetani, may the Lord rebuke you. Ambia shetani, devil, may the Lord rebuke you. Si useme tu na Kisungu ama Kiswahili. Shetani, Bwana na akukemee.
Shetani Bwana na akukemea.
Usimkemee. Shetani huwezi mkemea. Hata malaika anamwambia, I cannot rebuke you. Sina hiyo kiatu. May the Lord do what? Rebuke you, Satan. Maandiko inasema, resist the devil and he shall flee away. Mupinge. Mupinge. Na neno la Bwana. Kumkemea ni Mungu anayeweza kemea shetani, hata malaika. Mazishi ya Musa akasema, wewe Bwana kemea shetani. And the Bible says that the Lord rebuked Satan and he managed through his angel to bury Moses. Na hakuna mtu aliona kaburi cha ya Musa. Mungu hawezi acha watumishi wake. Pastor Walter. Ati basi hajaingia chama ya mazishi, basi hujaingia chama ya mazishi, ukikufa utaenda. Kama unatumikia Mungu, I tell you, huwezi.
Yes.
Hata wakati Yesu alikufa, hakuwa kwa chama ya mazishi. Tuache ujinga. Kwanza tutafute ufalme wa Mungu na haki yake. Wakati Yesu alikufa, kuna jamaa sijui anaitwa Simeon, anaitwa nani huyu? Kuna yule alimbebesha msalaba, wachana na huyo. Huyo alimbebesha msalaba anaitwa nani? Mkurene. Na huyu mwingine anaitwa Simeon. Simeon alimwambia, akaenda akaambia watu, mimi niko na account, niko na pesa, hata kaburi niko nayo. Muletee. Yesu hakuwekewa matanga disco huku usiku. Ile inawekwa hapa na watu wa pipeline. So serve God. Usitishwe na watu ati uko kwa chama cha mazishi. Ukikufa utachangiwa, huwezi kuchangiwa. Kitambo ukufe utakuwa na manage kulipa insurance. Ukizeeka apostle. Don't listen to people. Watu ni waongo. Umekataa kuungana na sisi mabishop na ni mabishop wachawi. Ukikufa wao wakikufa wakuliwa na fisi. Ama wakufa wakati wa corona. Wakati unazikwa na mtu mmoja. Kuna watu watakufa wakati wa corona, hata kama kutakuwa nini, kuwa ama vita, azikwe tu na familia yake, kama Michael Njoroge. Alizikwa na watu nane kwa sababu ya uovu, kwa sababu ya nini? Lakini mtu wa Mungu atazikwa na Mungu na malaika zake.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Praise be to God.
Amen.
Kuna mhubiri napenda anaitwa Njokayo, alikuwa marehemu. Huyu mhubiri alikataa ukora, alikataa injili ya kuuza mafuta, alikataa injili ya kuuza vibakio, na hakununua shamba, akasema azikwe Lang'ata. Amezikwa Lang'ata na sanduku ya kawaida, lakini kule mbinguni tutampata. Kuna wengine watazikwa na sanduku ya dhahabu na mbinguni mo hawezi akakanyaga, kulingana na ile mambo amefanya. Unajua hatujaitwa kujenga makanisa. Umewahi ona kanisa ya Peter? Umewahi ona kanisa imeandikwa The Church of Peter? Ni watu tu wa Catholic walijenga kanisa yao na wakaandika ati Peter alizikwa hapo. Peter hakuwa na kanisa. So mtu wa Mungu, hata kama una kanisa, kuwa na ushirika na Mungu. Kitu kizuri ni to have fellowship with God. Kwa maana kuna watu wabaya na anasema umekataa kuungana na sisi, ukikufa watakufa wao kwanza na washikwe na aibu, na sisi manabii tungojee siku ya Bwana, na tutakuwa tumelea watoto wazuri, watoto wenye heshima. Utazikwa vizuri kama Musa. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Wamekupaka aibu, wamekunena mabaya, wakiona unaendelea wanasema ni Illuminati. Nilipohamia nyumba ya one bedroom wakasema ni Illuminati. Haya, sasa nimeenda kwa serikali, wakasema ni na serikali haijui Illuminati. Serikali haijui uchawi. Ukienda kwa serikali useme umechoka, umerogwa kwa nini, Inafungwa ama koti inaamini uchawi? Hata koti haiamini power. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo naishi nguvu za Bwana.
Amen.
Mungu anaenda kufungua mlango kwa mtu.
Amen.
Usiangalie ni wangapi wako upande wako, angalia kama Mungu ako upande wako.
Hallelujah. Amen.
Maandiko inasema kama Mungu ako upande wetu, ni nani atakayekuwa kinyume chetu? Mwenye aliyemwokoa mwanaye kutoka kwa mauti, akampandisha mkono wa kulia katika kiti cha enzi.
Amen.
Huyo Mungu. Mimi hata nikihubiria watu watatu natoka hapa na natembea kifua mbele. Because what I know, what God can do to me is something big than the people who they have washirika hata 500.
Amen.
Ile amani Yesu atanipa, ile baraka Yesu. Kwanza huko nimeona kuna amani, kuna kitu ya kuoga, yaani ya moto, unaoga na moto. Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Amen.
Pia ngazi pale ni ya serikali, tunafanya hivi, iko na kiberiti, hakuna kubeba kiberiti. Ukiona ngazi iko na kiberiti, pa natupa moto. Huyo si ni Mungu.
Amen.
Usivunjwe moyo na watu wakikuambia ati hiyo kanisa unaenda iko na watu wawili, iko na laana. Laana gani? Wewe umeona mtu ako na suti ako na laana. Usisikize watu wacheza vyombo wao. Don't listen to those witches. Najua kuna wachawi pale plot 10. Wale wachawi tu waliacha kanisa. Utakutana na wao wakuambia utaweza kuinuliwa kwa hiyo kanisa, tumeinuliwa na tuko mbali.
Amen.
Sasa inaenda mimi hata nilibeba jana jamaa mmoja. Akaenda akaniambia haki sikuwa naamini kama Ruto anaweza fanya hivyo. Tukaenda hiyo nyumba iko 11 iko floor ya 11 na ni ya matangi ya maji, matangi kama 20 kubwa. Matangi ambao inatoshana na hii karumu hapo mko. Matangi kila mahali, matangi. Yaani maji iko kwa nyumba hivi. Huyo ni nani anaweza tenda hivyo isipokuwa Mungu? Na unajua hii nyumba ninakaa nailipa 11,000 lakini haina maji. Kila siku tunachota maji ya 200. So Mungu akaona mtumishi wangu anaumia. Nilikuwa anaumia. Nilikuwa anaumia. Nauliza Mungu, how long? Sasa nikaona Mungu ameplan. Na unajua Mungu ni wa ajabu. Jirani yangu, sisi tuko namba 6, jirani yetu namba 5, akatupia hiyo nyumba. Pia mtumishi wa Bwana, mkaange hii moja na watoto hii. Ni bedi 6 zote. Sasa niko na choo ngapi? Niko na choo ngapi? Choo ngapi? Mwana tumikia Mungu. Wachana na hao waimbaji. Ati unasikia tutafute vile, anaenda kwa waganga. Wataisha vibaya. Simama tu na utafute pesa, kama ukinichagua mimi, itakuwa pesa yako. Sasa ile unaenda kuhudumu na kuwekea mikono. Utaona vile utaona Mungu. Mungu wetu si mchezo. Wakati nilijua Mungu si mchezo, nilifungua kanisa na nikakaa. Hata ikikosa kutoa sadaka, nikakaa. Unajua kuna baadhi akiona Kristo na anaona tu taifa. Na anaweza kuwa hana na ni mtumishi wa Bwana ambao ni Joshua. Unafikiri Joshua amevalishwa nguo chafu? Hiyo siku Joshua alikuwa na pesa kwa mfuko. Amevalishwa andate cloth, sabuni. Nguo chafu inamaanisha hakuna sabuni. Ananuka mchungaji wa kondoo na ni pastor. He was wearing filthy clothes. Ana manguo mabaya. Na Mungu akaonyesha. Leo hii Mungu ameonyesha vile tunapitia. Na anasema nitawavua aibu na niwavalishe heshima. Bwana Yesu asifiwe. Najua tulipotoka Chang'ombe kanisa yetu ilikuwa ya miaka 7. Tulienda kule 2004 ikiisha. Sijui na tukatoka 2010. Sijui ilikuwa ya miaka 6 sijui. Ati tulipofika Hapa ndugu yangu anasema nawanunulia jembe mkalime na kujeshi Ukambani. Ndio. Nawanunulia jembe mkalime. Hakuna shamba kwetu, tuko na eka quarter heka. Na hakunyeshangi Ukambani unajua. Sasa mtu ati anakutuma ukalime, si anakuua. Angenipea 5,000 ambie enda kukomboe nyumba na mama atafute kibanda. Anatutuma PO Box ya Kanau 44. Kwani unaitwa ya Kanau 44, PO Box 44. Nikamwambia siwezi kaa ya Kanau PO Box 44. Siwezi. Nitakaa Nairobi hata Kenya ikiisha niende Sudan, nitasurvive Sudan. Hata nikienda Somalia, nitasurvive Somalia because I have the anointing of God.
Amen.
Sasa huwa tunaonana tu TikTok. Naona TikTok tu amevaa ya green, hata nikashona ya red kama hii trouser ya huyu. Na niweke makraoni. Ikue kama polisi na nitafute kakofia kama ile ya Ng'ang'a nivae. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tafute kakofia tu ya saa ingine fanyanga kitu tu watu waongee. Tafute tu kakofia iko na kilaoni ya Biblia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe ndugu yako ule umezaliwa ambaye anaweza kukusaidia anakuambia enda ukalime na hakujanyesha. Sio mtu anakuambia kufa. But I thank God I am tenant. Tenant hapa ni landlord. Mke wangu ni landlord. Sasa nimeona anytime naweza ambia huko hata kesho nikipata pesa ya kuhama. Niambie mwenye plot, wewe umetuweka hakuna maji. Tumehamishwa na Mungu, kuna sehemu, kuna nchi ya Kanaani kuna maji. Naomba upelekwe Kanaani yako.
Amen.
Naomba mbingu iko na uwezo.
Yes.
Heaven is capable to promote you and to lead you. Mbingu iko na uweza. Mbingu iko na uweza. Mbingu ikaangalia Musa, haya, lima sisi tukikaakaa shetani anabeba Musa. Michael kimbia. Michael akapata Musa ameshawekwa kwa gereza na shetani na malaika zake. Eh? Michael akasema, may the Lord rebuke you Satan. Shetani akatoroka, akaacha mwili wa Musa. Wakaenda wakamshika Musa katika mlima, na hakuna mtu alijua hiyo kaburi. Akashikwa na ikavutwa ili shetani asije kukata mguu. Najua wachawi huko kwetu ukizikwa wanakuja usiku wanakutoa. Kuja, leta mkono, leta mabua. Si unasikiaga kule Kisii watu wakizika mtu wanalala hapo kwa kaburi wiki mzima. Hata huko kwetu, hata huko kwetu. Ukisikia mbwa sikii mbweka mbweka na mmekuwa na mazishi, unajua mchawi amekuja kuvisit. Kwa hivyo Mungu akaficha kaburi ya Musa. Mungu ako na uwezo kuficha anga yetu.
Amen.
Inua mikono, sema Bwana, ficha anga yangu.
Bwana ficha.
Sema Bwana nibariki na umkemee shetani na ufiche anga yangu, unifiche katika mabawa zako, wasiweze kuniona.
Bwana nibariki. Ficha anga yangu. Unifiche katika mabawa wasiweze kuniona.
Taka tusimame na miguu yetu.
Nizamile.
Sijui kama umewahi jikuta katika mahali umefinywa. Sijui kama umewahi jikuta katika mahali umefinywa. Leo hii Mungu anaenda kutuondoa. Sijui ni wapi umefinyiliwa. Sijui ni kikwazo gani unasikia. Bwana anaenda kututetea. Kuna wakati nilifinywa kule Chang'ombe. Maisha yangu yalifinywa. Nilihama kila mwezi. Nilikosa chakula. Watu walinichekelea. Manguo nilikosa. Lakini nililia Mungu. Nikamwambia Mungu, kumbuka mtumishi wako. Nilililia Mungu nikamwambia Mungu nikumbuke tu. Na Mungu akanikumbuka. Oh my God. Oh Gade riakato ya mazitia rikata rimagadi riaziki ya magada lobozeki ya galia. Bwana anasema anakumbuka mtu. Bwana anasema anakumbuka mtu.
Amen.
Kuna mtu anakumbukwa.
Amen.
Sijui watoto hawajaenda shule, sijui watoto hawajaenda shule.
Yes.
Mungu anaona. Kuna wakati watoto wangu walifukuzwa, nikaenda kuongea na mwalimu, nikafika kwa nyumba wakanifuata. Nikiingia kwa nyumba watoto wakanifuata. Niliporudi kwa huyo mwalimu tulikosana na nikabeba mifuko ya watoto wangu wakaenda kwa nyumba. Sikuwa najua nifanye nini, sikujua nifanye nini, sikujua ni nini ninatenda, lakini Mungu akanisaidia. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Kuna siku nilipatwa na shida kuu, hakuna wanadamu wangeweza kunisaidia, hata ndugu zangu, hata mama yangu akaniondokea, hata dada za mke wangu wakamuondokea, lakini Mungu alinisaidia.
Oh,
Oh my God. Sitasahau pale Lang'ata, sitasahau pale Lang'ata, sitasahau pale Lang'ata kile kilitendeka.
yeah. Yeah.
Bwana, nilikuwa nimezuiwa. Bwana, mke wangu alikuwa anajifungua na tuko kwa barabara, hakuna gari. Oh my God. Mungu wa mbinguni, nilikuita nikakuona, ninajua unaenda kuonekana leo.
Yes.
Oh my God, oh my God. Najua vita ni mingi, vita ni mingi katika ulimwengu wa kiroho, vita ni mingi.
Yes. Yes.
Kuna watu wananidharau tu Bwana, kuna watu wananidharau tu.
Ndio. Yes.
Mungu wa mbinguni, naomba ushuke uondoe hiyo madharau, naomba tu ushuke uondoe hiyo madharau kwa watoto wangu, uondoe madharau kwa watumishi wako.
Yes. Yes. Yes.
Watumishi wako tumedharauliwa.
Yes.
Oh my God. Roshike de baba bore bagande mama zekete baba za. Roshata laba rozaya kata laba rozekete. Gari imeanza safari. Gari imeanza safari. Mungu anasema jifunge mshipi, kwa maana sasa ndege inaanza kutoka chini kwenda juu kwa anga.
Amen.
Unaenda kuona miujiza ya Mungu.
Amen.
Kuna milango inaenda kufunguka na maisha yako itakuwa vile
Amen.